Enyi waja wa Allah, kulluna mudhnibun mukhtiun, sote tunafanya madhambi na sote tunakosea. Naqbal ala Allahi tara wa nadburu ukhra. Katika maisha yetu inatokea kipindi tunamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na inatokea wakati mwingine tunampa mgongo Allah subhanahu wa ta'ala. Almu'min laysa ma'sum min alkhatia wala anil wuqu' fi dhanb, muumini siyo yule ambaye kakingwa na kufanya madhambi. Sio maana ya mu'min kuwa hafanyi makosa wala hafanyi madhambi. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau lam tadhnibu la dhahaba Allahu bikum, lau kama nyinyi msingefanya madhambi angewaondosha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala jaa biqaumin yudhnibun fayastaghfiruna Allaha fayaghfir lahum, angewabadilisha nyinyi akawaleta watu wengine wenye kufanya madhambi, alafu wakaomba msamaha, alafu Allah akawasamehe. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na Anas amepokea hadithi hii amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabin, na ubora wa kukosea ni wale wenye kutubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alfarqu baina an-nas laysa fi salamati min adh-dhunub, tofauti baina ya watu wawili sio usalama kutokana na dhambi. Tukasema huyu na huyu tofauti yao ni kuwa huyu afanya dhambi, huyu hafanyi. La, wallahi kulluna mudhnibun, sote tunafanya madhambi, hakuna tofauti yangu mimi na wewe. Sote hatujasalimika na kukosea na kuteleza na kufanya madhambi. Lakini alfarq, lakini tofauti ipo katika kurejea na kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujutia madhambi yako. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ahadi waumini kuwalipa pepo, lakini angalia alivyowasifu waumini hawa watakaoipata pepo. Hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh, pepo hii ndiyo mlioahidiwa nyinyi kwa kila awab. Hiyo ndiyo sifa ya mu'min, awab, yani arrajaa ila taa, yule mwenye kurejea mara kwa mara katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na akatubu madhambi yake. Said ibn al-Musayyib anasema huwa alladhi yudhnib thumma yatub thumma yudhnib thumma yatub. Ni nani awabu aliyeahidiwa pepo? Ni yule anayefanya dhambi akatubu, alafu afanya dhambi tena akatubu, alafu ateleza tena akatubu. At-tawwab, mwingi wa kutubu. Inna min asbabi takfir as-sayyi'at, miongoni mwa sababu za kufutiwa madhambi na maovu na kusamehewa makosa yako, itibauha bil amali saliha, ni kuyafatiliza maovu unayoyafanya ukayafatilizia na vitendo vyema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal hasanat yudhhibna sayiat, hakika matendo mema yanafuta maovu, yanaondoa yale maovu. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema atbi'u sayyi'a alhasana tamhuha, nafatiliza kwa ovu jema litafuta lile ovu. Waman adhnab, na yoyote atakayefanya dhambi, thumma qama watawaddaa fasalla, kisha akasimama akatia udhu akasali rakaa mbili, ghafara Allah, Allah atamsamehe dhambi lake. Fa an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Abu Bakr Siddiq radhi za Allah ziwe juu yake anasema kuwa alimsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min rajulin yudhnibu dhanba, hakuna mtu yoyote atakayefanya dhambi, thumma yaqumu fayatatahhar, kisha akasimama akajitaharisha, yani tawadda, akatia udhu, thumma yusalli, kisha akasali, thumma yastaghfirullah, kisha akamwomba Allah msamaha, illa ghafara Allahu lah, isipokuwa Allah atamsamehe dhambi lake. Thumma qaraa hadhihi alaya, kisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaisoma aya hii, walladhina idha faalu fahisha, na wale ambao wakifanya uchafu na maovu na madhambi, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullah, haraka wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, kisha wanaomba msamaha haraka kwa madhambi walioyafanya.